Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kamanda Hassan Nasir leo kazungumza kwamba kupitia mkoa swala ambalo mtu akimkoholea mwanamke anakosa atamwekea ndani kwa sababu ya mabodi na mambo mengine. Mimi niseme wazi, wanawake wa Zanzibar wana heshima zao, hawawezi kuvaa nguo hizo tunazozizungumza. Wanaovaa nguo hizo ni watalii na ndugu zetu wengine ambao design zao ni tofauti na sisi. Sasa kama mtu kukohoa ni wajibu wake kukohoa, ushanifahamu Mheshimiwa Mwenyekiti? Mimi nasema dhahiri, mashehe watafumba macho watalani, lakini sisi tuliokuwa sio mashehe tutakohoa tu, kwa sababu mtu kavaa vibaya. Hatuwezi tukaenda. Mtu anataka ajiheshimu, mtu anataka ajiheshimu. Kiwekwe barua airport kwa watalii kwamba sasa hivi ni mwezi mtukufu, watu wavae vizuri, lakini mjini watu wanatembea na chupi, tutafanya nini? Watu darajani, lazima watu wa darajani. Zamani darajani mtu anapigwa mikwaju, ndameni ningeomba design ile iendelee. Kapite mwanamke uchi apigwe mikwaju, hakuna cha kukohoa wala cha kukoholewa, kwa sababu hivi hatuendi. Leo natoka sheria hiyo, mtu akikoholewa, kama mtu ana ugonjwa wa kifua, je, kakohoa mbele nyuma mwanamke itakuwaje? Hizi sheria nyingine siangalieni, mtu anajitakia mwenyewe, tena unataka nini?
Mwanamke kupita, pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani. Maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada nsubiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo. Kwani wewe anakokwenda hakujui yeye mwenyewe? Katokaje huko anakotoka mpaka akaenda huko mbele? Sasa kuna vibalehe vibalehe vijogoo vina tabia hizi. Nataka kuonesha mfano katika mkoa huo, na nishawaambia wasaidizi wangu asubuhi hapa, mliwaona hapa kwamba lazima tuyasimamie hayo. Nahurumia kweli watoto na kina mama, na naahidi kwa makosa yanayohusu udhalilishaji wa wanawake na watoto sitakuwa na masihara.